Yes, e bwana, kumbe kuna za chini ya maji hapa na alikuwa hatuzijui. Yaani kuna ripoti za chini ya carpet kabisa, hizi nimezitoa chini ya godoro huko na kuletea wewe mshikaji wangu na pia shabiki wangu wa Umbea Media TV. E bwana, kuna habari mpya hapa mjini, ilikuwa imenyamaza kwa muda mrefu, lakini sasa hivi nimeweza kuipata. Sasa zidi kuwa hapa hapa tu, subscribe, like, share, alafu niweze kukujulisha. E bwana, tuende kwenye mada sasa. Richmavoko bwana alikuwa amepotea sana, na kawaida unajua Richmavoko kumpata ni vigumu vigumu, lakini tulimpata na tuliweza kufanya na interview. Kuna interview moja bwana ameweza kuongea mambo fulani ambayo ilikuwa hatuyajui, lakini mimi mshikaji wako nakuletea taarifa hizi. E bwana, Richmavoko anasema kwamba aliweza kuzenguana yeye na Salamu. Salamu huyu Kipara nadhani mshamjua ni nani. Aliweza kuzenguana na Kipara kwa sababu alikuja na mambo fulani ya ovyo ovyo, yani mambo ya ovyo ambayo Richmavoko hayakumpendeza. Richmavoko anasema kwamba amekuwa akimheshimu sana Salamu kwa muda mrefu, lakini ni kama Salamu yeye hamheshimu Richmavoko, anamvunjia heshima yake. Na sababu kama kawaida katiba vinavyosema, unafaa umheshimu mkubwa wako na pia mkubwa aweze kumheshimu mdogo wake. Sasa Salamu hapa aliweza kukosea, aka Mzee Kipara aliweza kumkosea sana Richmavoko kwa sababu Richmavoko anasema kwamba kuna swala fulani la kuhusu mkataba wao. So unajua Richmavoko hakumaliza mkataba, aliovunja katikati, wakapelekana kotini huko, kesi ikaenda ikaamuliwa, na uzuri kesi akashinda Richmavoko. Sasa ikawa bado kupewa vitu vyake, waonane wamalizane, lakini sasa ikawa ni mambo mengi. Akimfuata manager anasema hivi, akimfuata Salamu anasema bwana hatupo, tupo huku. Sasa Richmavoko akawa anapitishwa pitishwa huku na huku, hadi mama yake mzazi mwenyewe akaamua kuingilia hili swala kati. Akaamua kuingilia hili swala kati. Sasa baada ya kuingilia, akawa anapiga simu kule, anapiga simu, anauliza vipi, simje huku nyumbani ama mwanangu aje huku mmalizane tu, kila mtu apewe chake, chenye mnadai mchukue na yeye mpe vitu vyake. Sababu Richmavoko anasema kuwa pale WCB kuna nyimbo zake aliweza kuziacha pale, alikuwa amerekodi zile nyimbo zake, kila kitu ashalipa kila kitu, lakini bado paka leo zipo pale, na kwenye akaunti yake pia kuna nyimbo, channel yake ya YouTube kuna nyimbo pale pia. Sasa alikuwa anataka wamalizane kama vile ambavyo msanii Ibra aliweza kumalizana na msanii Harmonize. Sasa Richmavoko mamake akaona bwana, mbona swala linakuwa gumu hivi ndio kwa mwanangu, akaamua kupiga simu yeye mwenyewe. Baada ya kupiga simu sasa ikashikwa na huyu Salamu SK, wakaongeongea, lakini kiukweli huyu Salamu aliweza kumjibu ama kumuongelesha vibaya mama yake Richmavoko hadi akaweza kumtukana vibaya mno, na ikawa ni jambo fulani ambalo kidogo Richmavoko hakufurahia. Bwana Richmavoko inasemekana aliweza kumkanda aliweza kumpiga Salamu, hakuchelewesha, aliweza kumpiga sababu alimvunjia heshima bi mkubwa wake na hata pia alimvunjia heshima yeye mwenyewe. Anasema kulingana na yale matusi ama zile kauli ambazo alitoa huyu Salamu, bwana Richmavoko hakuzifurahia. Sasa hivi wakaweza kumalizana kwa kumfanya yeye akaweza kupigwa huyu Salamu. Bwana, hiyo ndio ambavyo ilikuwa.